Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko. Unawekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.
Hifadhi ya jamii ni haki.
Unapozungumzia mkoa wa Mara, jina la baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere haliwezi kuepukika. Huyu ni kiongozi bora kuwahi kutokea barani Afrika, ambapo sifa za uongozi wake uliotukuka zinaendelea kuelezewa kizazi hadi kizazi cha taifa letu. Na wilayani Butiama mkoani Mara ndiyo chimbuko la kiongozi huyu mashuhuri barani Afrika na duniani kote, rais wa kwanza na muasisi wa taifa letu mama Tanzania. Leo kipindi cha Ijue NSSF kipo mkoani Mara, mkoa ambao uchumi wake kwa kiasi kikubwa unategemea kilimo, ufugaji, madini, uvuvi na utalii. Na kutokana na kuwepo kwa shughuli hizo za kiuchumi katika mkoa wa Mara, Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF limetumia fursa hiyo kuifikia sekta binafsi na sekta isiyo rasmi ili waweze kunufaika na mafao mbalimbali, hasa ukizingatia kuwa kuna maisha baada ya kustaafu. Hivyo ni muhimu kujiunga na kuchangia NSSF ili kuwa na uhakika wa kesho iliyokuwa bora kabisa. Katika kuhakikisha hayo yanafanikiwa, NSSF inatekeleza majukumu yake kikamilifu kama anavyoeleza Maneno Mpogole ambaye ni meneja wa NSSF mkoa wa Mara.
Mkoa wa Mara umejaliwa kuwa na sehemu mbalimbali zenye uchumi. Upande wa madini, kuna upande wa uvuvi na upande wa utalii. Kwa hiyo wilaya ya Tarime yenyewe ina madini, kwa hiyo kuna mwajiri mkubwa kule anaitwa Barrick, ambayo kama mfuko uliona ni vema kuwa na ofisi ili waweze kutoa huduma za karibu kwa wanachama wetu katika ofisi ya Tarime. Lakini vile vile ofisi ya Musoma inahudumia wilaya ya Serengeti ambayo tunajua kuna mbuga ya utalii kule. Lakini vile vile kuna Musoma vijijini pia kuna migodi. Kwa hiyo ofisi hizi mbili katika mkoa wa Mara ndio zinatoa huduma kwa karibu zaidi kwa wateja wetu. Tunatimiza majukumu yetu ambayo ni manne kutokana na sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii. Cha kwanza ni kuandikisha wanachama, pili kukusanya michango, tatu kuwekeza na nne kulipa mafao. Kuhusu uandikishaji wa wanachama kama mkoa, kwa kipindi cha miezi mitatu tumeweza kuandikisha wanachama na kufikia lengo la asilimia 95, na upande wa ukusanyaji wa michango tumeweza kufikia asilimia 97. Kwa hiyo kama ofisi ya mkoa bado tunaendelea kufanya juhudi mbalimbali za kuhakikisha tunaandikisha wanachama na kufikia lengo na vile vile kukusanya michango ili kuweza kufikia lengo ambalo kama mkoa tumepangiwa. Lakini kuna suala la kutoaji huduma kwa wanachama, swala la kulipa mafao. Kama mkoa tumejipanga kuhakikisha wanachama wote wanaofungua madai katika mkoa wetu tunahakikisha tunawalipa wanachama wetu kwa wakati. Hilo, na kwa bahati nzuri katika kipindi cha miezi mitatu madai yote yaliyofunguliwa katika ofisi yetu, kwa maana ofisi ya Tarime na Musoma, tumeweza kuwalipa kwa wakati, wiki moja mpaka wiki mbili. Hiyo ni lengo ambalo kama mkoa tumejiwekea na tumeweza kufanikiwa. Kwa kufanya hivyo imetusaidia sana kupunguza kero kwa wanachama wetu na wamefurahia huduma mbalimbali ambazo tumezitoa. Na katika hayo mafao tunayolipa kuna mafao ya muda mrefu na mafao ya muda mfupi. Kwa hiyo tunaomba wanachama wetu au waajiri wetu waweze kuwasilisha michango kwenye mfuko kwa wakati. Kwa kufanya hivyo unawasaidia wale watumishi wetu, wanaweza kuangalia taarifa zao kwa wakati, wanapata mafao yanayotolewa na shirika kwa wakati, na hata wakikosa ajira maana yake tunawalipa kwa wakati kwa sababu michango tayari imeshawasilishwa kwenye mfuko.
Utayari wa watumishi wake kufanya kazi kwa juhudi na ufanisi ni ishara tosha kuwa NSSF imetambua kuwa ni heshima kubwa kutumikia katika mkoa wa Mara, na hii inapelekea NSSF kuhakikisha wanachama wake wananufaika na mafao mbalimbali yakiwemo mafao ya muda mrefu na muda mfupi. Hapa afisa mafao mwandamizi wa NSSF mkoa wa Mara, Rashidi Kihelelo, anatueleza.
Tunafanya kazi kwa juhudi kuweza kuhakikisha kwamba tunalipa mafao kwa wakati ili kuweza kumhudumia mwanachama vile ambavyo anastahili kuhudumiwa. Lakini vile vile tumekuwa tuna simu ambazo zimewekwa katika ofisi yetu, katika front desk kabisa, Wanachama wana simu za kuweza kupiga kwa manager, vile vile kwa maafisa watoa huduma wa ofisi yetu ya NSSF kama wana tatizo lolote. Lakini tunajitahidi kwa kasi kubwa sana kuweza kulipa mafao kwa wakati kwenye mkoa wa Mara.
Ama kweli kila isifiaye mvua ujue imemnyeshea kwa kiasi kikubwa. Msemo huu unajionyesha wazi kupitia kipindi cha Ijue NSSF kwa kukutana na wanachama ambao ni wanufaika wa mafao mbalimbali yanayotolewa na NSSF, ambapo wameonyesha jinsi walivyonufaika na kufurahia mafao waliyoyapata, ikiwemo fao la uzazi, fao la kukosa ajira na pensheni ya uzee, na hivyo kutoa wito kwa wananchi kujiunga na kuchangia NSSF ili wanufaike katika kipindi ambacho watakuwa na uhitaji. Unapokuwa na mama mjamzito, kitu cha kwanza kinachokuja akilini ni mahitaji muhimu ya mtoto mchanga na lishe ya mzazi. Ama hakika NSSF walitambua umuhimu wa fao hilo la uzazi kwa mwanachama mwanamke, na hapa Bi Mary ana haya ya kueleza.
Mimi ni mmoja wa wanachama wa NSSF niliweza kubahatika kupata mafao yangu ya uzazi. Na katika swala la mafao ya uzazi kwa kweli, yani kama unavyoniona nafurahi kwa sababu nilipata mafao yangu kwa wakati, pamoja na kwamba nilikuwa nimejiandaa kama mama mzazi, lakini bado nilikuwa nahitaji pesa kwa ajili ya shughuli zingine. Kwa mfano kama vile kununua mashine ya kukamulia maziwa, nilikuwa nahitaji sana. Baada ya kupata fao nikapata kiburi cha kununua mashine nzuri. Lakini zaidi ya hapo nikawa nimenunua pia nepi za mtoto hizi za kisasa, wenyewe tunaita diapers. Lakini zaidi ya hapo nikawa na uwezo wa kununua kitu chochote ambacho mtoto alikuwa anahitaji kwa wakati, na tunajua kwamba watoto wanapokuwa wadogo wanakuwa na mahitaji madogo madogo na ni ya muhimu pia kwa wakati huo huo. Kwa hiyo ilinisaidia kununua mahitaji mengi sana na ya muhimu. NSSF ni sehemu nzuri, ni sehemu nzuri ya kuwepo kwa sababu kwa kweli kwa upande wangu mimi sikutumia nguvu nyingi, sikuombwa pesa, sikuombwa kitu chochote. Nimefika pale tu kama mteja, nikawa nimeweza kupewa zile form, nikapewa maelekezo ya kujaza, lakini baada ya pale nikawa nimeweza kupatiwa fao langu bila matatizo.
Si hivyo tu, Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii halikuishia hapo. Kwa kutambua umuhimu wa kumuhifadhi mwanachama wake pindi anapoachishwa kazi ama ajira yake ya kukoma, NSSF ilikuja na fao la kukosa ajira likiwa na manufaa makubwa kama anavyoeleza Bi Happy Mwenga.
Kampuni yetu kutokuwa inafanya vizuri, bosi wetu akaamua kutupunguza. Katika watu waliopunguzwa na mimi nilikuwemo. Baada ya kupunguzwa nikaenda NSSF, wakaniambia kwamba nikaangalie salio la michango yangu. Wakanipa fomu ili niweze kwenda kujaza. Nikajaza na mwajiri wangu akanijazia, nikazirudisha zile fomu NSSF. Nilivyozirudisha zile fomu, wakaniambia fomu zangu nimezijaza vizuri, nikae baada ya mwezi mmoja wanaweza wakanipa mafao yangu. Na mimi nilifanya hivyo. Baada ya mwezi mmoja mafao yangu yakawa yameingia kwenye akaunti yangu. Hapa ninavyoongea mimi nina furaha kwa sababu sijutii kupunguzwa kazi, kwa sababu ameshanilipa michango yangu yote. Kama nina biashara naweza nikafanya. Nawashukuru sana NSSF kwa kuweza kunipa mafao yangu yote.
Kuna usemi usemao maisha ni kupanga. Ni ukweli usiopingika juu ya usemi huo ambao unaungwa mkono kwa 100% na Mzee Boniface Masalu, mwanachama mstaafu wa NSSF.
Nilipofikia miaka 55 niliomba kustaafu. Basi walinihakikishia kwamba usiwe na wasiwasi, miaka 55 yako hii inatosha kustaafu na kupata mafao yako. Basi niliomba hicho kwa sababu za msingi vile vile, kwa sababu nilikuwa na uhitaji wa kutosha na kukamilisha angalau makazi yangu. Basi nashukuru kwamba kuomba kwangu kustaafu nikiwa na miaka 55 kulienda vizuri na mambo yote yalienda vizuri, nikapata mafao yangu ya mkupuo. Lakini walichoniambia kwamba una uhakika wa kulipwa mpaka mwisho wa maisha yako.
Hiyo inanipa faraja ya hali ya juu kwa kweli. Kama mnavyoona, basi nipo kwangu, nimestaafu kwa kweli. Hii yote hii ni zawadi ya Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mungu kwamba angalau nimestaafu, sijapata trace ya kwamba nitaishije, nitafanya hiki na hiki. Nina uhakika pamoja na kupata yale mafao yangu ya mkupuo, lakini kila mwezi nina uhakika wa kupata chochote. Na kinachonifurahisha zaidi, hawa ndugu zangu NSSF wako vizuri na muda. Tarehe 22, 25, mwisho 27 tayari ukienda benki unakuta hela yako imeshaingia. Kwa hiyo najikuta unapanga mambo yako vizuri.
Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii NSSF katika kutekeleza majukumu yake makuu, mojawapo ni kulipa mafao mbalimbali kwa wanachama wake pindi wanapofungua madai yao na hivyo kutatua kero za wanachama. Mafao hayo yanayolipwa yanaweza kuwa ni ya muda mrefu au mfupi. Ili kufahamu hili, ungana na meneja wa uhusiano wa elimu kwa umma Bi Lulu Mengele ambaye anaeleza kinaga ubaga jukumu la NSSF la ulipaji mafao.
Shirika linalipa mafao ya muda mrefu na mafao ya muda mfupi. Kwa upande wa mwaka wa fedha ulioishia Juni 2020, NSSF tumeweza kulipa kiasi cha shilingi bilioni 451.7 kwa mafao ya muda mrefu na mafao ya muda mfupi. NSSF tumeweza kulipa kiasi cha shilingi bilioni 140.9. Vile vile kwa upande wa mafao ya urithi tumelipa kiasi cha shilingi bilioni 8.6. Na mafao ya ulemavu, ambapo pale pindi mwanachama anapokuwa mlemavu hawezi kufanya kazi tena, NSSF tuna wajibu wa kulipa mafao. Kwa hiyo kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 2020 tumeweza kulipa kiasi cha shilingi milioni 383.6. Sasa unaweza kujiuliza mafao gani hayo ni mafao ya muda mfupi? Mafao ya muda mfupi ni kama vile mafao ya matibabu. NSSF tunawatibia wanachama wetu pale pindi wanapokuwa wanapata majanga. Kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 2020 tumeweza kulipa kiasi cha shilingi bilioni 23. Vile vile kwa upande wa mafao ya uzazi tumelipa bilioni 8.6 na mafao ya msaada wa mazishi tumelipa milioni 32.9. Na pamoja na hayo yote ya mafao ya muda mfupi, fao la mwisho la muda mfupi ni mafao ya kupoteza ajira. Na kwa upande wa NSSF tumelipa kiasi cha shilingi bilioni 266.4 kwa wanachama wetu waliopoteza ajira. Na hapa kuna makundi mawili. Kuna kundi la kwanza, wale ambao wenye taaluma tunawalipa asilimia 33.3 au 1/3 ya mshahara wake, na tunalipa kila mwezi katika kipindi cha miezi 6. Na faida ya mafao haya ya kupoteza ajira kwa wale watu wenye taaluma, pale pindi anapokuwa anapata kazi nyingine anaendeleza wanachama wake. Kuna kundi la pili, lile ambalo mwanachama anakuwa ameachishwa kazi, lakini amefanya kazi kwa kipindi maalum, na mwanachama huyo hana ujuzi na hana vigezo vya kuweza kufika pension. Kwa hiyo shirika tunalipa mafao yote kwa mkupuo kwa wao wanachama ambao hana kigezo cha kufika mafao ya uzeeni. Kwa hiyo kwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 2020 kwenye mafao ya kupoteza ajira, shirika limelipa kiasi cha shilingi bilioni 266.4. Hii yote tunalipa mafao ya muda mfupi na mafao ya muda mrefu ili kuhakikisha kutoa huduma za kuaminika na endelevu za hifadhi ya jamii.
Wekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake si ndogo, mafao yake kiboko.